花起舞影绰绰，何时春色入江河？无他为顺水逐波。何故情曲断离歌？无我天地间寂寞。心在穹苍断崖处静默。天悲地战日月盈怀，何以得世间大自在？自心中无有惧怕，情深不藏，情真不还。万古千秋有梦与悔，何以历沧桑而明媚？自心中无有挣扎，扶风遥远，自如东海。潇洒如梦惊鸿。
Uasi wa Kujing Rebellion.
Ha?
Baba,
Umekamilisha kazi zote nilizotoa?
Nimekamilisha. Nimemwamuru Jiang Henian kuweka wanajeshi kwenye kasri. Jeshi liko kwenye nafasi nje ya mji. Safari hii Chijen kwa hakika atakamatwa.
Vizuri, vizuri. Chichen ameweka macho yake ya tamaa kwenye taji langu kwa muda mrefu. Baada ya siku 3 utarithi ufalme wa haki. Damu ya familia yetu itapona tu kama Chichen akiuawa. Kumbuka, ondoa uovu wote. Ondoa uovu wote.
Usiku huu Alkaidi itakuwa yangu.
Hivi Chichen kweli atamgeuka mfalme? Yeye ni bwana mlinzi, cheo chake kiko juu kumzidi karibu kila mtu. Kuiba ufalme kutasababisha machafuko nchi nzima.
Chichen ana ushawishi mkubwa. Haipingiki kwamba atapigana na mfalme, lakini kwa gharama gani na nani atashinda ni ngumu kusema.
Kama familia nzima mfalme ikiuawa,
utaratibu wa kijamii wa Alkaidi utakiwa ujengwe.
Kwa hiyo basi kikundi cha Shuen kitasimama tu na kuangalia?
Kipi kingine tunaweza kufanya?
Kikundi chetu kinajihusisha na sanaa ya kupigana,
na sio nani atakuwa mfalme. Kuwa watulivu na kuangalia tu ni kitu sahihi cha kufanya.
Lakini kwa kuwa nimeshinda imani ya mwanamfalme tayari, ninajihisi
nguvu na hisia zichanganyani. Kwa kuwa utashinda nafasi ya kwanza kwenye mashindano, basi utazingatiwa sana kwenye mzunguko wa kung fu, bila kusahau sifa nzuri ya dhehebu ya Shuen. Nani atakayethubutu kudharau?
Nimeelewa baba.
Nenda kujiandae. Unatakiwa uwe mshindi.
Ndiyo.
Mtukufu,
Chijen,
nimeangalia nyota na kuona ni za giza usiku huu. Kutakuwa na kumwagika damu kwenye kasri. Na kuamuru kuua watu wa familia ya mfalme. Pumzika tu hapa, usijali. Tulia. Hakuna mtu atakayekuua usiku huu. Hakuna mtu aliye tayari kujiua. Jaribu tu kuvumilia kwa muda. Kabla ya muda mrefu utaniona nikiuchukua ufalme wako wenye nguvu.
Uko sawa? Hey.
Tafadhali nisaidie. Mimi ni mwanamfalme Xuan Yuan wa Alkaid. Nisaidie. Nisaidie. Oh.
Yeah. Yeah.
Bipeyuan, wavu ni mzuri. Kwa kawaida mnyama yeyote au mtu hawezi kutoroka mtego huu kwa urahisi.
Nitakusaidia vizuri kama hatimaye tumeweka Fuyao kwenye matatizo safari hii.
Asante.
Yeah. Yeah. Nisaidie! Nisaidieni sawa. Subiri kidogo. Hey!
Nimekupata safari hii. Hey, Pei Yuan. Samahani. Nidhani wewe ni Fuyao.
Kweli? Kweli nafanana kama Fuyao?
Oh, hapana, hamfanani. Nidhani tu kuwa Pei Yuan, kwa nini uko hapa?
Wewe na Fuyao mnaweza kuja hapa. Kwa nini nisije hapa?
Kweli simaanishi hivyo. Kwa kuwa uko hapa basi nita...
Unajua ulikuwa ni msimu wa joto ulipotuacha kwa ajili ya safari yako. Sasa angalia. Tayari ni vuli imekuwa miezi 3 na siku 9. Oh, subiri. Kwa sababu na leo inakuwa siku 100 tangu dada yangu ameolewa. Baba yangu anataka nirudi nyumbani na niolewe na mtoto wa waziri mkuu.
Ah.
Ni muda wako wa kuolewa sasa, kwa kuwa uko kwenye umri sahihi.
Hivyo leo ninavyojisikia, nataka kubaki mlima Xuan ili tuwe pamoja.
Hii miaka iliyopita umeonyesha una ujuzi na kipaji. Pengine kwenye mashindano utafanya vizuri kabisa. Na halafu sahau kuhusu mtoto wa waziri mkuu, hata mfalme watajaribu kukuoa baadaye.
Uko sahihi, ninataka kushiriki kwenye mashindano, lakini sijiungi kwa ajili yangu mwenyewe, najiunga kwa ajili yako. Nataka kusaidia wewe uwe mshindi.
Nani kafanya hivi? Niachie, niachie! Mbuzi gani ametega huu mtego hapa? Nani katega huu mtego tena? Kuna yeyote hapa?
Jisheng, natumaini unajua.
Nisaidie! Nisaidie!
Ni Fuyao. Umethibitisha ni yeye?
Ndiyo, yeye ni mwanamfalme Xuan na uhakika.
Muue.
Bwana Yon, Bwana Mlezi amesema kwa maisha yake.
Subiri.
Anaonekana amekufa tayari.
Nisaidie! Nisaidie!
Fuyao!
Jincheng hapa! Jincheng!
Unaendeleaje? Umeumia? Eh?
Niko sawa.
Uliondoka kwenye mlima kufuata mvinyo? Nini kimekutokea sasa? Umejeruhiwa?
Mvinyo wa mchele? Oh, hapana, hapana, hapana. Imekwisha.
Hey! Nini tatizo Fuyao?
Hapana, hapana, hapana. Nimekwisha. Zimevunjika. Bwana Joe atanipige mpaka niue.
Hebu jiangalie. Muda wote ni mtu usiye makini. Tulia, nitaelezea kwa Bwana Joe baadaye. Kuna nini? Tatizo nini? Unatafuta nini? Ha?
Jincheng, hivi ulimuona mtu anajeruhiwa amelala hapa muda si mrefu.
Hata kwenye muda huu bado unafikiria matatizo ya mtu mwingine?
Sasa natumai atakuwa sawa.
Hey! Hebu jiangalie. Umejiumiza mwenyewe, lakini bado una wasiwasi kuhusu mtu mwingine. Fuyao, wewe ni mwanamke. Mwanamke anatakiwa awe kama wanawake wengine. Lia saa nyingine, hisi kufadhaika. Nahitaji msaada wa watu.
Kwa hiyo Jincheng, uko tayari kunisaidia?
Msichana mpuuzi. Njoo, kaa pale na niangalie jeraha lako. Unaona, bado linatoa damu. Najua kuna mtu anakuonea kwa sababu nakupendelea na nakutendea wema kuliko wengine. Ndio maana leo nina hakika kuna mtu ameandaa huu mtego kwa ajili yako. Lazima uhisi umekosewa, si ndio eh?
Wala sijali. Subiri uone nitakachowafanya baadaye.
Inatosha, usijifanye mgumu. Pale kitu kinapokuwa kigumu sana kinatakiwa kivunjike, sawa? Hata hivyo usijali Fuyao. Baada ya kuwa master wa dhehebu la Xuan, hautakuwa na nafasi ndogo tena. Kwa wakati huo nitawafahamisha nchi zote na kila mtu duniani kwamba ni wangu na wangu peke yangu.
Hukusikia ukisema hayo maneno. Yote niliyopitia nimesahau.
Lakini najiuliza kama utajali kuhusu kila mtu kwenye huduma. Kwa hiyo hivyo unavyojali kuhusu mimi, na utawaruhusu kuwa huru na nafsi zao ndogo pia.
Baadhi ya sheria lazima zizingatiwe kwenye mlima Shuen. Sawa, inatosha. Tusiongelee kuhusu hili. Nitakurudisha sasa. Twende. Njoo.
Mtu wa nje?
Nani kavamia? Nani ana ujasiri wa kuvamia hapa?
Anasema anahudumu kwa Jichen. Dhehebu la Shuen linajulikana kila mahali, sio ndani ya Al-Qaeda tu. Mnathubutuje kuingia kwenye kikundi chetu?
Master amefika.
Mimi ni Yanli, master wa saa ya dhahabu ya Shenli. Niambie kwa nini wameingia kwenye kundi letu leo?
Kuna daktari yeyote mwenye ujuzi wa mlima Shuen anaweza kutusaidia? Tuna mtu ambaye amejeruhiwa sana, na bwana mlinzi ametuamuru kwamba tumwokoe huyu mtu, haijalishi nini.
Inaonekana umekuwa kunjingi wa muda mrefu na tayari umesahau jinsi ya kuomba vizuri. Bwana mlinzi amefika.
Daktari aliye ndani ana sifa kumsaidia au la?
Tafadhali usijali bwanangu. Ni daktari anayejulikana sana na kujulikana kama mtenda miujiza. Huwa anakuja hapa kwenye mlima wa Shuen kwenye vuli kuchuma dawa, vinginevyo huwezi kumpata. Huyu alijeruhiwa, atapona, nina hakika kabisa.
Mtenda miujiza. Natumai aendane na jina lake. Anaendelea vizuri?
Haumwi na ndani ya lisaa ataamka.
Basi daktari, tafadhali mpe dawa pia.
Kama nilivyosema, haumwi chochote, hahitaji chochote. Kwa heri.
Mkorofi.
Mwache tu aende, kwa kuwa anaishi kama mzururaji. Hiyo ni kawaida na akidharau mamlaka.
Ndiyo, yeye ni mwanamfalme Xuan Yuan.
Baba, baba, nini kinaendelea hapa?
Mwambie kila mtu awe makini akiwa anawasubiri hao watu.
Huyo ni nani aliyekuja?
Chisen, bwana mlinzi. Kwa kuwa Zichen amekuja mlima Shushen sasa hivi na mashaka kumekuwa na mabadiliko ya mahakama. Hata hivyo inawezekana kuwa kitu kizuri kwako.
Niambie. Niambie. Nyie watu ni kina nani?
Wapi sasa hivi?
Mwanamfalme, tafadhali thibitisha wewe ni mwanamfalme. Xuan Yuanmin.
Ndio. Kama ndio alafu nini? Au kama sio alafu nini?
Mm?
Oh.
Imegeuka mbinu ya kuendesha maji za Xuan Yuan. Kweli zinaendana na sifa yake.
Wewe ni nani? Umejuaje njia ya siri?
Bwana mlinzi Chujan anamsalimia mwanamfalme. Tafadhali nisamehe kwa kukosea kwa njia yoyote ile, mwanamfalme wangu.
Mwanamfalme? Nani unasema ni mwanamfalme?
Inaonyesha amri ya mfalme kutoka Kunjing bado haijafika, mtukufu. Mfalme tayari ameshakuchagua kwa mwanamfalme wa Alkaidi. Sherehe ya ukaribisho itafika siku yoyote kuanzia sasa.
Mimi ni mwanamfalme?
Ndiyo. Kwani hujui hilo?
Kwa unamaanisha mimi baadaye nitakuwa mfalme wa Alkaidi?
Utakuwa.
Vizuri. Safi. Basi nitakuwa mfalme.
你懂什么？三界有什么好？若无贪嗔，若并无烦恼，又怎能叫我一步三回头？为爱愁，为恨愁，为情把魂魄都丢掉。要我爱的那个爱我，只要那一个爱我。你用什么换这一爱难求？若无病弱，若永无苍老，又怎叫花火孤身住心头？为人寿，为心留，为梦把运气都赶跑。要我美得多他魂魄，一直在他心里闪烁。有道说此生所求，不过翻云覆雨厮守。求若不得，执念悬心，眉头紧锁。有道说来世若求，唯愿寒蝉张马参透。梦为星球，